Television, the City Station.
Akizungumza mara baada ya kufungua warsha ya siku 3, naibu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Emmanuel Sweke amesema wanatakiwa kutoa takwimu za uvuvi kwenye Bahari Kuu kila mwaka ya samaki aina ya jodari na viumbe vingine vyote ambavyo viko baharini.
Kwa hiyo tuko hapa kwenye warsha inayohusisha ukusanyaji wa takwimu. So kama nilivyosema, sisi tunatakiwa na taasisi mbalimbali za kimataifa na kikanda kutoa takwimu zilizohusiana na uvuvi wa Bahari Kuu. Na uvuvi wa Bahari Kuu unahusisha samaki aina ya jodari na jamii yake, ikiwemo pia na papa. Kwa hiyo tunatakiwa kila mwaka kutoa takwimu mbalimbali na tunapimwa kwa lengo la kufikia malengo kwa kila mwaka. Kwa kila mwaka tunapimwa. Kwa hiyo sasa tukaona kwamba kwa sababu sio tu kwamba ni tunapaswa kupeleka takwimu za kwenye uvuvi wa bahari kuu yenyewe, lakini pia hata samaki ambao wanapatikana kwenye maji ya ndani kwa maana ya inner waters na maji ya kitaifa kwa maana ya territorial waters. Kwa hiyo na jodari hao, jodari kama samaki hana mpaka. Kwa hiyo wanatoka bahari kuu, wengine wanakuja huko chini. Kwa hiyo tuko hapa kutoa kwanza kujieleza sisi kama mamlaka tunafanya nini, lakini pia kwa sababu tunashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo serikali kuu kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashirikiana pia na taasisi ambazo ziko chini ya TAMISEMI, tunashirikiana na taasisi ambazo sio za serikali.
Hakimu Matola yeye ni afisa utafiti wa mamlaka hiyo na hapa anaelezea aina za uvuvi wa samaki na takwimu wanazotakiwa kutoa. Kwa upande wake Gladys Manyika yeye ni msimamizi wa takwimu za uvuvi halmashauri ya jiji la Tanga. Hapa anaelezea majukumu ya usimamizi za takwimu za samaki.
Kwa mantiki hiyo ndio maana IOTC imeonelea kwamba ni muhimu vile vile mamlaka kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu kusimamia uvuvi vile vile takwimu ambazo zinakusanywa na idara za uvuvi Zanzibar na idara ya uvuvi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuimarisha kuripoti takwimu IOTC.
Tunashukuru kwanza mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu, Deep Sea Fishing Authority, kwa kutupatia vifaa kwa ajili ya kuchukua takwimu hizi. Kwa hiyo tunategemea kwamba hivi vifaa ambavyo tulikabidhiwa kwa ajili ya kuchukua takwimu, basi tutakwenda kuziboresha zile takwimu za jodari na jamii yake pamoja na papa na taa ili kuiwezesha mamlaka sasa kufanya kazi vizuri na kupeleka takwimu ambazo zitakuwa na ubora zaidi.
Tanga Television, the City Station.